E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi ameweza bwana kuzungumza kuhusiana na peji moja hivi kubwa sana ya udaku. Inaitwa Zuma Udaku. Followers kama milioni 1 na kitu. Sasa mmiliki wa ile peji anadaigi kwamba ni mwanamke na mara nyingi anakuwa anawaposti kina Chief Godlove, anawaposti kina Harmonize na kudai kwamba na waume zangu hawa na nini na vitu kama hivi. Yani anadai yeye ni mwanaume, ni mwanamke. Unaona bwana, lakini Mange Kimambi amedai kwamba yule sio mwanamke bali ni mwanaume lakini ni upinde. Kwa mujibu wa Mange Kimambi anasema kwamba by the way, huyo Zuma Udaku sio demu, ni mwanaume wa upinde. Harmonize alidhani ni demu akamtumia picha ya dudu. Ninayo picha na kojoa. Walikuwa wanatongozana, anajifanya demu na Harmonize anadai akadhani kweli ni demu. Baada ya kutumiwa picha ya dudu akaambiwa kuwa na yeye atume picha ya utupu wake ili wafanye video call. Sasa utupu wanao wa kumuonesha Harmonize. Anasema ila huyu ila jamani, huyu jamaa sio mwanamke kama ambavyo watu wanadhani, bali ni mwanaume lakini ni upinde. Duh. Aise. Sasa baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amesema hivi, comment za watu hapa ni nyingi. Kama huyu hapa anasema kwamba tumjue kwanza huyo Zuma Udaku. Huyu akaja akasema umemsahau Juma Lokole. Huyu akaja akasema kumbe Zuu ni jidume. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo anasema kwamba jamani, mbona mlikuwa mashoga au kadhani ushoga umekoma. Mange Kimambi akaanza kwamba Mange Kimambi kaanza kucheka na wowote. Anasema kwamba haijawahi tokea. Mange Kimambi akaja akasema mimi mwenyewe nilidhani ni shoga yangu mwaya, kumbe ni jizi tu. Huyu akaja akasema pia kwamba hebu kwanza tumjue huyo Zuma Udaku sura yake ni ipi.